Uwajibikaji na wao wanaweza kuwajibika vizuri sana.
Okay. Sasa nadhani hata wewe pia ni shuhuda mzuri. Ulimwengu sasa hivi umekuwa una movement fulani ya kutaka mabadiliko ya kiuongozi, hasa wakiwa wanalalamikia vitu vyao vingi, wanasema kwamba ukosefu wa ajira, ufisadi uliopitiliza, lakini kwa hapa kwetu pia tumeweza kuona vijana na baadhi ya watu wakihamasisha wananchi wa Tanzania hasa vijana waweze kufanya mabadiliko kama hayo, lakini wewe bado umeendelea kuwa tofauti. Kwa nini mpaka sasa umeendelea kuking'ang'ania chama chako cha Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi mimi kwanza kinaendana na imani zangu mimi binafsi. Chama cha Mapinduzi, msingi wa Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea. Inamaanisha ujamaa ni kuishi pamoja kwa uzuri, kwa usalama, kwa amani, kwa kupendana, kwa kusikilizana na maridhiano. Alafu kujitegemea ni kwamba tunatumia sasa rasilimali watu pamoja na vitu tuliokuwa navyo ndani ya nchi yetu kujiendeleza kama taifa. Hivyo ni vitu ambavyo mimi kwanza nakubaliana navyo na naamini kwamba tukifata ujamaa na kujitegemea tunaweza tukakomboa taifa letu. Kwa msingi wa Chama cha Mapinduzi mimi naukubali. Alafu ukija kwenye imani ya Chama cha Mapinduzi. Imani ya Chama cha Mapinduzi, binadamu wote ni sawa. Mimi naamini kwamba binadamu wote ni sawa. Na tukikaa katika kuamini sisi wa Tanzania kwamba sisi ni sawa, basi hata ule uhalifu utakwenda kupungua, kwa sababu tunaamini mimi ni wewe na wewe ni mimi. Lakini kuheshimu, kila mtu anatakiwa kuheshimiwa, anastahili kuheshimiwa utu wake. Mimi naamini kwamba ni lazima uheshimu utu wa mtu regardless ya ile hali yake ya maisha aliyokuwa nayo, ama cheo chake, ama maisha yake anayoishi. Lazima tuwe na utu. Tukiwa na utu tutaishi vizuri ndani ya taifa letu. Sasa katika kujenga lazima kuwe na ubinadamu, kuwe na upendo, kuwe na ule ukaribu. Lakini imani ya tatu ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba ujamaa na kujitegemea unaweza kujenga jamii. Ni njia pekee ya kujenga jamii iliyokuwa sawa na iliyokuwa huru. Ni jambo ambalo mimi naliamini kabisa. Kwa hiyo tu nikiangalia imani zenyewe za Chama cha Mapinduzi, namna Chama cha Mapinduzi kilivyokaa, mimi naamini kwamba